Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good. I hope you are also fine wherever you are. And so guys, today here I'm coming with another video. It is not a good news, but it is a bad news ya mmoja wetu ambaye wako place inaitwa Saudi Arabia. So guys, huyu msichana amekuwa na issue sana na boss wake. Huyu msichana kuna time alikuwa mgonjwa na akapelekwa hospitali. Although hapo before wamekuwa na zile issues zenye mnajua zikosangi na hawa watu. And the time yenye alikuwa kwa gari akipelekwa hospitali, it happened, akasema acha ajipige nini, ajichukue video akiwa tu kwa gari, ndio in case of anything ataweza kutuma, ataweza kueleza. Na ikahappen akatumia mtu mmoja. Na wakati alitumia mtu mmoja, hiyo video iliweza kufikia bosi wake, na anasema ajui ilimfikia aje. But for me, I can't say ni mwenye alitumua aliweza kutuma. Kitu yenye tunafaa tujue ni ati mabosi huwa wana hack hizi simu zetu. Kwanza ukiwa connected to those wifi, kuna venye huwa wana hack hiyo simu, aidha watakuwa wanaona zile picha zenye unafanya, watakuwa wanaona zile video zenye unafanya, not unless sasa ukuwa umerefuka ukaweza kutoa. Maybe it happened, huyu msichana akakuwa ako hacked na ajui. Mnaona? And so that is not the big issue. The big issue inakujia, huyu msichana amekuwa akipelekwa house to house kufanya kazi, ako na mwaka na miezi 6 kwa hiyo nyumba. Wakati sasa amesikia mwili yake haiko sawa, amekataa ile kazi ya kupelekwa from house to house. Na kuna kitu moja naambianga watu guys, kuna vitu zingine unafaa unakataa from the word go. Hacha kungoja mpaka ile siku yenye utasikia umechoka, hacha kungoja mpaka ile siku yenye utasikia ati sasa utaki, unaanza kukataa na ulikuwa umeshakubali. When you go to Gulf ama ukuwe uko Gulf, kitu uone inaenda kuanzisha na hiyo kitu hautaki, it better ukatae. Kama umeanza kupelekwa kwa manyumba za ma relatives, once you go to the relative the first day, the second day, hiyo ni kitu hautawaiweza kujitoa. So mi naambianga mtu from the word go, sema utaki, uendi na utaki na usimame na utaki. So kama ni kurudishwa kwa ofisi, urudishwe that time, kuliko ufanye mwaka iishe ukuje kukataa mwaka wa pili. Shida imekujia wakati huu msichana amekataa, amekataa sasa, akasema hata kuwa naenda, akaeleza bosi wake. Bosi wake amemwambia atamrudisha kwa ofisi na akamrudisha kwa ofisi. Kumrudisha kwa ofisi, wameenda wakakoroga hiyo Kiarabu yao hapo, msichana akaambiwa atoke nje, atoke nje ya ofisi ya Saudi, na anajaribu kupigia ofisi ya Kenya, haichukui simu. Haichukui simu kabisa. So ile msichana wakati ameambiwa atoke nje, mabosi wake na ofisi zimeachwa hapo, wameachwa hapo, wakaanza kukoroga hiyo Kiarabu yake yao. Msichana akaitwa. Msichana ameambiwa na ofisi, guys, ni kama hautaki kazi uchoose vitu mbili. It either uchoose urudi kwa ile nyumba umalizie contract yako ama upelekwe police station. Guys, naambianga mtu mkishakuwa na issues na bosi wako na umefika kwa ofisi, kitu ya kwanza hapo kwa ofisi ni vingumu sana wakikufanyia kitu baya, although zingine huwa zinafanya. It better ukae pale kwa ile mlango polisi ikuje kuliko kurudi mahali ambapo umetoka na mlikuwa mmeshapelekana kwa ofisi na mko na issues. Hapo ndipo watu wengi tunakujanga kukuta yule mtu amefanyiwa kitu mbaya, yule mtu ameenda akafungiwa kwa room, Yule mtu ameenda akaanza kunyimwa chakula, ameanza akaenda kuteswa ama amepotea tu, tumemlose. So mimi naambianga mtu, don't go back to that house kama mlishakuwa mmefikishana kwa ofisi na unajua ni issue serious, don't go back to that house. So huyu msichana ameambiwa achoose either apelekwe police station ama harudi kwa ile nyumba. Msichana wakati ameuliza anapelekwa police station kwa nini, ametolewa ile video yenye alikuwa amejichukua video akiwa kwa gari. Bosa akamwambia hauna ruhusa yoyote ya kujichukua video ama kuchukua gari yangu video, ni kitu haufai kufanya, so hii nitakupeleka police station. Guys, the rule of Saudi, ukishikwa kama umepiga nyumba ya Mwarabu picha ama umechukua video hiyo nyumba ikaonekana, rule ya kule unafaa kupeana fine ya 5000 Saudi riyal ama ufungwe miezi 5. That is the rule. So wenye mnajichukua mapicha, mnajichukua mavideo, mnarudi mnaposti kila mahali, mkuwe very much careful. So huyu msichana ameambiwa either police station ama arudi kwa ile nyumba. Guys, nimeleta hii video hapa ndio tujadiliane na tujue huyu msichana tunaweza msaidia aje, sababu hapa sioni kama kutaenda vizuri. Ofisi ya Kenya haichukui simu, ofisi ya Saudi imemgeuka. And what I know, akienda police station, polisi huwa wanakuforce urudi kwa hiyo nyumba, ama kama ofisi yako ya Saudi inakutetea, inakubaringi urudishwe nyumbani. Lakini sasa hapa ofisi yake ya Saudi haimtetei, iko pande ya boss. So unaona huyu msichana ako tu katikati peke yake, hajielewi, hajui kunaenda aje na hajui atafanya nini. Na sasa mahali yako haezi toroka, haezi toroka sababu ameshafika kwa ofisi, ako kwa mikono ya ofisi, ako kwa mikono ya boss. So na akitoka wale polisi mahali alikuwa apelekwe, wataenda sasa wamuwekelee kitu ingine kubwa. So for me, mi siwezi nikamuadvise arudi kwa hiyo nyumba, it better akae kwa ofisi, akae kwa hiyo ofisi, ama kama ni hiyo polisi, polisi wakikuja wamchukue ni sawa. Mi afadhali nifungwe miezi 5 kuliko niende kwa bosi wangu, kuliko nirudi kwa bosi wangu tukuwa tumeshakosana. Yaani hiyo unaonanga tu hapa ni either kifo ama niteswe mpaka nikufe. Unaionanga tu hivi na macho. Yaani inakujanga ukiangalia na uwezi itorokea, unaona tu ndio hii. Sababu huyu msichana anaweza rudi kwa hiyo nyumba aende afungiwe kwa room na achapwe vibaya sana. Mwarabu ni mjinga, Mwarabu ni mjinga, revenge yake inamuonyeshanga revenge ingine mbaya sana, na wanaamini kama venye kunasemanga mti ambao hauna matunda unafaa kukatwa. That is what they believe. That kama haufanyi kazi ama uko na mambo yako mbaya mbaya unafaa kuuawa. So ni mti wanakata. That way mnasikianga amekufa amefanywa. Ni mti wanakuanga wakiangusha chini. So hiyo kitu inaumiza, ina make unakuwa confused, haujui ufanye nini. Huyo msichana ukimwambia kutumia makaratasi ya yenye alikuja alienda nayo Saudi, hana, alimisplace. Ukimwambia akupigie t-shirt, Ya t-shirt ama zile vitu. Unajua ukienda Saudi wengine wanapeangwa t-shirt, wengine wanapewa kofia, wengine wanapewa vikombe zikiwa zimepigwa stampu za ofisi. Ukimwambia kutumia hana. And guys, let me tell you, hakuna kitu important kama hiyo makaratasi yenye unaendanga nayo Saudi. Hakuna kitu important kama hiyo t-shirt yenye unakuanga umepewa ikiwa imepigwa stamp ya ofisi. So hizo ni vitu haufai kutupa. Makaratasi unafaa utupe wakati utafika kwenu, ukiwa umeshatoka Saudi, sababu kuna mahali inakupiganianga. Sasa msichana hana t-shirt, ana makaratasi. So andi ofisi ya Saudi ikitaka kumgeuka inaweza mgeuka vibaya sana. So guys, if it happen you go to Saudi Arabia, maintain your contract papers. Maintain your t-shirt. Kuna mahali inatakikananga, kuna mahali panafikanga inakuokoa. So we have to be very, very much serious and careful with those documents. Sababu huyu kama angekuwa nazo atume, angesaidika haraka sana. Tungeweza kucall hand embassy. Lakini sasa tukicall embassy itakuuliza alienda lini, alienda na ofisi gani. You see those questions. Na kutakuwa kungumu kama hana hizo documents. So guys, down below comment tutasaidia huyu msichana aje. Comment tutamsaidia aje so that tuone kama ataweza kusaidika. Sababu ikifika hapo unatetemekanga hadi unaacha kufikiria. Na to make the matter worse, wakati amefika kwa ofisi amenyang'anywa simu. Guys, I always tell people, if you go to Saudi, it better Saudi, I think phone, hata si Saudi, in Gulf country, simu ni cheap sana, very cheap. So kama uko mahali unaweza nunua another phone, it better kununua na kupretend ile ya kwanza imeharibika. Unakuwa na simu ngapi? Simu mbili. Ndio in case of anything uende kujua unanyang'anywa simu, ile simu yako yenye ilikuwa umetoka nayo Kenya, si unajua hapo ni kuficha, ulificha, so haijaharibika. Mtu anaiekanga kwa, I think wakati uko Saudi watu wengi wanafaanga tight ndani ya those dresses, unaidunga huko. So wao wakifikiria wamechukua simu, we bado unaendelea kufanya nini? Kucommunicate. So huyo msichana amenyang'anywa simu, ameachwa na kadude, unamwekea credit, anakupigia inarudi inaisha. So bado ni kitu very much risky, na ni ofisi imemnyang'anya. Although kama wangekuwa wanasikizana na ofisi huwa inakupea hiyo simu unaongea nayo, ama kama utakubali kuchenjiwa nyumba ama kurudi kwenye wanataka, unapeangwa simu. Lakini mimi siwezi muadvise arudi kwanza akiwa karibu kumaliza contract, it better aende nyumbani, asirudi kwa hiyo nyumba. That is my advice to this lady. Nyinyi mnaona aje? Comment down below tujue. Thank you so much guys, nawapenda sana. Continue subscribing to my YouTube channel, view, share and like. I love you so much guys. Let us meet to the next video. I love you guys.